Nifutie mwanangu.
Sio hii haitojirudia tena.
Asiwe malaya kama mama Sofu.
Oh, wanaume hawakai na wanawake. Hapana, na nyinyi watoto wetu mnazidi. Katoa mahali wakati alivyokuja kwa wazazi wako, kakuuliza mahali yako shilingi ngapi, umetaja milioni 1. Kalipa. Na asingelipa milioni 1 na usingedai mahali yangu milioni 1. Kwa hicho kitu nekisitiri kwenye nguo. Sasa mahali kalipa, mambo yenyewe hadharani anayakuta hata kuku, anaangalia hata mbwa, anaangalia hata paka, paka watoto wadogo. Hivyo kweli akikusikia atakata kukupa talaka? Unalewa ovyo, mume wako umjali, mume wako umsikii, wala hujali kusema mimi nimezaliwa na wazazi wangu. Eh? Hivyo wewe wazazi wako unawafikiriaje? Hivyo kweli umetoka kwenye mfupa wa binadamu wewe? Umetoka kwenye damu ya binadamu? Uweze kujifikiria kusema haya anayeyafanya sio ya kweli, sio sahihi. Mtoto wa kike kujistiri. Mtoto wa kike inatakiwa uwe na adabu. Sio unakaa kaa ovyo, sio unakaa uchi. Mmepata tena sijui kimini, sijui wenyewe mmevaa kitu gani, mara mmevaa vitu vya ajabu ajabu. Kuuliza mimi mwanamke, wewe mwanamke, mwanawaka, mtoto wa kike, vaa nguo yako kwa adabu, jistiri, shungi lako, shona gauni lako mpaka chini. Ndugu yangu, hutaki kunani, chukua tu gauni lako na mtandio wako, jitupie. Aka wanaume tuone wewe wakose kukufuata. Kitu chenyewe anachotaka mwanaume unakiweka nje, nani akufuate? Kisha kiona thamani kakishusha, atakutaka nini? Matokeo yake mnapita mnabaka wanaume, mnajifanya kwenda kulewa. Basi mkishalewa tena mwanaume aka mnajifanya mmeangusha gari, wanaume wanajisevia. Ukiuliza oh, sijui nini, kwa sababu we mwenyewe umejishusha. Tena umejishusha, mmejishusha nyinyi watoto wetu. Kama hivi tena mwezi wa Ramadhani umeisha, ilikuwa kidogo afadhali. Lakini sasa hivi tena aje limeanza tena, limeamka tena, ameamsha tena, mnakwenda waka waka. Hivyo hatujui hivi, sijui kama nani ana shughuli bado tena, mkatolee macho mkalipie pale ule mwezi nzima hamjavua chupi wala gagulo. Sasa hivi watoto wetu amuvai gagulo wala amuvai chupi. Wala hiyo taiti yenyewe sasa hivi ndio mnevaa nje. Baada taiti uvae ndani na dira lako umetupia, unavua sasa ndio unatoa nje tena aka. Pale alionekana yule bibi tena anaonekana tu wabule. Kuuliza wewe mtoto wa kike. Hivyo kweli huo sio ungwana, mtoto wa kike uvae. Na nyinyi watoto wa kiume mnafanya sio. Unaingia dukani kweli unaenda kununulia mwanamke wako nguo ya ajabu ajabu. Kweli? Hicho kitu chenyewe anakionyesha nje. Sisi watoto wa kike bwana tuna matusi. Momoto kikaa bwana tumekaa vibaya. Nyinyi wenzetu wanaume inastahili kuvaa nguo kama hizo. Lakini sisi watoto wa kike mnatudhalilisha. Mwanaume haipaswi wewe kwenda dukani kwenda kununulia mkeo nguo ya ajabu ajabu anavaa, unafuatana naye kuuliza twende tukaenjoy leo tu nakutoa mtoko. Kumtoa kwenye kumzalisha, unamzalilisha, unamtoa uchi. Kweli hivyo kweli Mungu mnamfanyia nini? Sio Mungu mnamkosea, Mungu mnamkosea jamani. Sio mfanye hivyo watoto wangu, sio mfanye hivyo wajukuu zangu. Kaeni mjiulize, nyinyi wanaume mbona mnavaa nguo iliyokuwa na adabu? Isitoshe tena wacheza mziki wenyewe wanavaa nguo ya maana. Hao wanasema stage show wanawachezesha uchi. Wewe mwenyewe kwa nini uvui nguo? Watoto wa wenzako unawavua nguo. Eh? Wanadhalilika kwa wazazi wao. Hivyo kweli mnayefanya hayo mazuri? Mungu mnamkosea. Ndio maana maradhi yanakuwa mengi. Hivi sasa hivi tena umekuja ugonjwa mwenzangu, ukianza kukuna hapa Kama unaenda Mbagala safari imekufa hapo hapo stendi, unakuna we, magari yanakupita. Gonjwa tulijui limetokea wapi. Mungu huyo. Manake utakuna mwisho utavua nguo wenyewe. Si hutaki kuvaa nguo. Sasa ndo wametushushia gonjwa la kukuna. Upele hauna, lakini unajikuna, unajiwasha. Ili mradi tu uvue nguo kae uchi. Sasa tumeamua tukae uchi. Kitoka hapo, oh Mungu, sijui anatupeleka wapi. Sasa hivi kiama hiki kiama wapi? Kiama mnakileta wenyewe. Hii adhabu tunapewa. Lakini adhabu wenyewe tena mnatuponza na sisi watu wengine. Mnatuponza na sisi watu wengine. Wengine hata hawafanyi, lakini na wao wote tunachanganyika. Wasiokaa uchi, wanaekaa uchi, wanaelewa kama mbwa, wanafanya matendo yasiokuwa na maana, wote nchanganyikeni jamani, samahani. Turudi kwa Mungu wetu jamani, tuyaache hayo. Ujana sio wa kukaa uchi, ujana sio wa kudhalilishana, ujana sio wa kujidhalilisha. Mtoto wa kike jisitiri bwana, mwenyewe mwanaume anakuja mwenyewe kichwa kichwa bila kujali, anasema hapana, nikimpata yule binti yule, mimi yule binti nitakula naye sahani moja mpaka nampata. Ndivyo inavyotakiwa, lakini hakuna. Ah, nani yule, mwache we yule. Ah, ukitongozwa tu ukiambiwa mambo poa, shughuli safi, kesha kutongoza. Ukiulizwa nipe namba, basi ushatoa namba, mshatongozwa. Mwanamke huwezi kujisaminisha kusema kama mimi mtoto wa kike nina thamani gani? Ndio maana wanaume sasa hivi sisi wanatudhalilisha sasa hivi tena, hata sisi wazee wenyewe tukienda tukirudi nyuma, hata sisi wazee unajikoboa. Matokeo yake ukiamkiwa unakataa, sitaki, unaninyima nini mimi? Unataka mtoto mdogo. Hapo alipo wewe mtoto mdogo utamfanyia nini? Au kutaka kudhalilika? Mambo hayo hayafai. Sisi watu wakubwa au sisi tuliofikia kwenye utu uzima tukae chini tuwaambie mambo yaliyokuwa na maadili watoto wetu, tuwaambie mwanangu, unakokwenda siko, mwanangu, unayoyafanya si mazuri, mjukuu wangu, mwelekeo huko unakokwenda sio, fanya hivi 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 hivi, mtoto atakuelewa. Lakini wewe mwenyewe na wewe unataka mlolongo ule ule, hivyo mtoto atakuelewa? Mjukuu wako atakusikia? Hawezi kukusikia. Kwa hiyo akina mama, akina baba, naomba jamani, chonde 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 jamani, tuyapunguze kidogo na sisi tupate kusitirika jamani. Tunaenda kuwafuata watu wa Ulaya. Ulaya hapa hata ukifanyeje huwezi kuwa mzungu, hata ukifanyeje huwezi kuwa baniani, huwezi kuwa nani, ushakuwa Mwafrika, Mwafrika tu. Kwa hiyo sina mengi kipindi cha leo, sina mengi, nina angu machache tu. Ukitaka tena mwenzangu maoni, andika hapo chini. Ukiniuliza mimi nitakwambia yote, nina dukuduku. Mimi kila siku dukuduku natoa mapya. Mnanikera tena, mnanikera, mnanikera, mnanikera. Jamani, kukaa uchi. Hey! Hata huyo mnyama kima, ngedere, nyani ana aibu kuliko sisi binadamu tuliokuwa hapa. Kuuliza mimi mtoto wa mjini, hala.